Napenda sana venye uko na roho ya huruma na familia yetu.
Nyinyi ni kama familia yangu. Na nikisema siwi na huruma na nyinyi na nyingi.
Yaani kuna muda Aisha, huwa kichwa changu kinawaza mambo mengi sana.
Kama gani?
Nawaza tu venye umetuchukulia, venye umekuwa ukiishi na sisi. Kwa mfano ukiwa kama kwa mfano yani kama mimi na wewe, nadhani italeta ukaribu zaidi.
Namaanisha nini kusema hivyo?
Yani sijui niliweke vipi ili ndo liwe sawa. Namaanisha yani wewe Aisha hapo. Sawa, tutaongea, mimi niko ndani.
Niambie.
Nitakwambia tu, nitakwambia sio.
Sawa.
Aisha! Ameenda wapi huyu?
Ameingia huku chumbani kwake.
Ameingia huku. Hivi yule mtoto ana shida gani lakini Aisha ana shida gani yule?
Mimi nataka
Unajua nipandisha ulcers sasa. Acha chukue maziwa mara moja hebu.
Sasa uniache peke yangu hapa?
Aisha, ulcers zimepanda, acha nichukue maziwa kidogo naje hapa dakika 2. Hawezi kukufanya kitu.
Basi fanya haraka.
Hii ndio shida hii.
Akili zangu mizima na nalewa kile nachokifanya. Umeniona leo nakutaka. Ah, mbona songea songea nyuma nyuma?
Uko sawa?
Ah, kwani na mimi sina akili? Achana na yule brother, na mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vyangu na akili. Mkwache hivi hivi atakawa faidi. Kwani ukiangalia mimi naweza, yaani mimi yale mambo yake hayamini amini.
Kwani uko sawa tu muda wote huko?
Ah, siwezi kubali wewe, mimi namjua malengo yake yule.
Unajua utamua kakako na pressure.
Nitamuona pressure gani? Na yeye si pia ataniua na pressure.
Pressure gani mtoto mdogo?
Ah, hebu njoo hapa. Njoo tena uniambie. Hmm? Niambie basi.
Uko serious wallahi. Yaani unanifanya mpaka na panic na unaona kama
Na paniki vipi mtu akuita paka chumbani kule? Mtu akuita paka chumbani, mtoto mzuri. Hebu mwanzo kufundisha mchezo. Keti vizuri basi.
Mchezo gani?
Cheza hivi. Ah ah. Hii fanya hivi, tufanye hivi. Ah ah, hivi. Hivi, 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 hivi. Hivi. Ah, tufanye fanya haraka haraka alafu moja moja alafu tufunga hivi.
Sawa.
Ah, tena yule bro wangu wa saa hizi mimi nakwambia. Akaanza.
Aisha! Aisha!
Naam kaka.
Amekuja hapa tena.
Ashakuwa sana sana meza dawa zake.
Analala muda mrefu.
Si kitambo sana.
Sawa, we. Ka. Ni matatizo. Nakuletea maziwa pale utakunywa baadaye.
Wafaa unywe wewe kwa sababu wewe ndio ulikuwa umepanic sana.
Wajua nikiwa na hasira sana huwa anasikia tumbo iko moto, sasa angalau ungepata maziwa huwa anatulia.
Haifai kuwa na hasira nyingi. Alafu isitoshe yule ni mdogo wako. Ni sawa kumfundisha lakini hufai kumwekea hasira nyingi. Mwisho wa siku atakuogopa sana.
Huyu mtoto ana matatizo Aisha. Yaani ukae naye mbali vile.
Usijali,
Maana hivi aweza kuamka pale akalipuka tena. Huwa si mzima yule mtoto. Sijui Maradhi gani yale jamani? Ombe Mungu apone kila siku, lakini wapi?
Atapona.
Aisha,